Kumbuka jiji la Dodoma linaendelea na zoezi la uuzaji wa viwanja katika maeneo ya Mtumba, na wananchi mbalimbali wamekuwa wakifika pale eneo la ofisi ya Manispaa Dodoma ya zamani, iliyokuwa Manispaa Dodoma ya zamani, sasa ni jiji. Tumetengeneza utaratibu bora kabisa pale wa kuuza viwanja ambao tunaamini utaratibu huu umeondoa malalamiko mengi ya wananchi wa Dodoma na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu mtu anafika pale anaona ramani ya kiwanja, anachagua kiwanja na anapewa hati ya malipo na analipia kiwanja. Kwa hiyo hakuna ununuzi wa viwanja ule unaotumika kwenye maofisi wa kificho. Tumefanya zoezi hili leo la wazi kabisa ili kuongeza uadilifu, lakini pia kutoa huduma bora kwa Watanzania. Awali tuliweza kuanza uuzaji wa viwanja, mtakumbuka mwezi wa 5, na mimi mkurugenzi wa jiji la Dodoma kupitia kikao changu cha kamati ya utawala na fedha tulikubaliana kwamba viwanja hivi viuzwe kwa muda wa kipindi cha mwezi mmoja. Na tulikuwa na sababu kwa nini tuliamua viwanja viuzwe ndani ya mwezi mmoja. Kwa sababu maeneo haya tuliyoyapima ni maeneo ambayo yanafidia kwa wananchi. Labda ni vyema Watanzania wakajua eneo kubwa la ardhi lipo chini ya umiliki wa watu mbalimbali. Sasa maeneo haya mamlaka ya upangaji na nini practice ya nchi nzima kwa ujumla, huwa tunapaswa kulipa fidia kwa wananchi wale ambayo tunayatoa haya maeneo. Hivyo basi nilikubaliana na wananchi wa eneo hilo la Mtumba kwamba nipime viwanja, niviuze, lakini nitawalipa kadri ya mapokeo ya fedha za mauzo ya viwanja. Kwa hiyo ni fedha ambayo nilikuwa nategemea walipe wanaonunua viwanja ili niwalipe wananchi. Kwa hiyo mpaka sasa ofisi yangu imejiridhisha. Trend ya malipo iko vizuri na fedha nazokusanya nimeanza kuwalipa vizuri sana wananchi na hawana malalamiko. Lakini tumegundua kwamba kwa kiwango kikubwa kuna mkwamo hasa kwa wananchi wanaonunua viwanja kulipa viwanja hivyo ndani ya muda huu wa siku 30. Hivyo basi nichukue fursa hii leo hii kutamka rasmi, tumeamua kuongeza muda wa ulipaji wa viwanja, kwa maana tunatoa mtu yote ambaye ananunua kiwanja ndani ya jiji la Dodoma atapata fursa ya kukamilisha malipo hayo kwa kipindi cha miezi mitatu toka tarehe ambayo amepewa kiwanja au amepewa ile hati ya malipo kwa maana ya invoice. Kwa hiyo niwatoe hofu wa Tanzania wote na wana Dodoma kwa ujumla kwamba tunafanya haya kwa maslahi mapana ya taifa, lakini kubwa zaidi kumwenzi Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa uamuzi bora aliotumia kuhamishia makao makuu Dodoma, lakini pia kuipandisha hadhi jiji la Dodoma. Na tunataka Dodoma ijengwe, na ili ijengwe lazima watu wanunue viwanja, lakini pia watu hawa wapate hati ili wapate na vibali vya ujenzi wajenge. Kwa hiyo tumetoa fursa hiyo kwa wana Dodoma wote na Watanzania wote kwamba ofisi ya mkurugenzi wa jiji la Dodoma sasa imeongeza muda wa kununua wa malipo ya viwanja. Kwa hiyo malipo ya viwanja yatafanyika ndani ya miezi mitatu, siku 90, kuanzia tarehe ambayo mnunuzi wa kiwanja amepewa hati ya malipo. Na naamini kwa kufanya haya wananchi wengi watakuwa na uwezo mkubwa wa kukamilisha malipo na watakuwa na uwezo mkubwa wa kununua viwanja. Kwa hiyo niwatoe hofu waje ndani ya jiji la Dodoma, ofisi ya jiji ya eneo lile la ofisi iliyokuwa ofisi yetu ya zamani, wote wanajua pale mchakato wa uuzaji wa viwanja unaendelea, benki ipo pale, wataalamu mbalimbali wako pale, na mnapokelewa vizuri ili kusudi mnunue viwanja na mjenge Dodoma. Eneo lingine ambalo ningependa kuliweka bayana leo hii ni eneo zima la madeni mbalimbali ya jiji la Dodoma ya viwanja. Yapo maeneo ambayo watu walipewa viwanja mwaka mmoja uliopita, mwaka mmoja na nusu uliopita, wengine miaka miwili. Maeneo kama Miganga, maeneo ya Mkonze, maeneo ya Iyumbu New Town Center, maeneo ya Itega, lakini pia na maeneo ya Njedengwa Investment Area. Sasa haya maeneo wananchi hao walipewa viwanja. Wengi walilipa kidogo, wachache walilipa kidogo, walilipa sehemu ya malipo na wakaacha malipo makubwa kulipa. Lakini wapo ambao hawakulipa kabisa na mpaka leo wana letter of allocation. Na zile letter of allocation zilieleza Ile hati ya malipo ilieleza wanapaswa kukamilisha malipo haya ndani ya miezi 6, lakini wao mpaka leo watu wako wamekaa na viwanja vile miaka miwili, wengine mpaka miaka miwili na nusu. Hivyo basi ninatoa rai yangu kwa mapenzi mema kabisa kwa Watanzania hawa, tunaongeza nao miezi mitatu. Natoa ilani ya miezi mitatu, nao walipie viwanja hivyo. Baada ya miezi mitatu, ofisi ya mkurugenzi wa jiji la Dodoma itatoa viwanja hivyo na kuwapa Watanzania wengine ambao wanahitaji kujenga Dodoma. Eneo lingine ambalo ningependa kuliweka bayana leo hii ni maeneo ambayo viwanja watu wamepewa muda mrefu, wamepewa na hati, lakini watu hao hawajengi. Maeneo haya yamegeuka kuwa vichaka na kuhatarisha hali ya ulinzi na usalama kwa wananchi, maeneo ndani ya mji wa huu, ndani ya jiji la Dodoma. Hivyo basi natoa ilani nao pia miezi mitatu tutawapa vacation notice. Hayo maeneo yote yatatwaliwa kwa mujibu wa sheria na yatagawiwa kwa wananchi wengine ambao wana uhitaji wa kujenga.
Ni Vodacom Premier League, ligi yenye kasi zaidi ikidhaminiwa na mtandao wenye kasi zaidi. Timu zote naona ziko sawa kabisa tayari kwa kuanza mtanange huu. Hali ya hewa ni nzuri kabisa hapa uwanjani. Yanaonekana mpira leo utakuwa mkali sana. Mpira umekwisha anza pale, naona unapigwa mbele pale katikati, rudishwa nyuma hapa. Anakwenda nani yule? Anasogea mbele pale, naona anapiga mbele pale. Dakika ni ya 3 kabla mpira hujapoa. Mambo yamekuwa mambo uwanjani hapa. Ilipigwa cross moja hatari sana pale, ikagongwa kichwa, ikarudi, ikabounce, wanasema ikatambaa kwenye mtambaa wa panya ule, ikarudi, akafumua shuti kali sana moja kwa moja wavuni.
Cheki mechi live mtandaoni bila kukwama. Kuwa shabiki super kwenye mtandao super pekee Tanzania. Chagua.